Kuna msemo mmoja wa wazungu unasema kwamba "Own less, live more." Ukiuangalia huu msemo unaweza ukautafsiri kwamba miliki vichache, ishi sana, lakini ukija kwa undani zaidi kuja kutafsiri huo msemo ni kwamba siku zote inatakiwa wewe mwenyewe umiliki vitu ambavyo vitakupa thamani na kukupa furaha katika maisha yako kuliko kuwa na vitu ambavyo vitakupa msongo wa mawazo au kukupa pressure. Nitoe mfano mzuri. Kwa mfano, ukichukua sarafu 200, 100, 50 ukaziweka sehemu moja, labda kama ukachukua sarafu kama labda 50 ukaziweka katika kimfuko cha plastiki, hivi unadhani kwamba huo mfuko wa plastiki utaweza kuzibeba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Hapana. Mwisho siku mfuko wa plastiki utaziangusha, mwisho siku zote zote zitaisha. Lakini ukichukua sarafu chache, sarafu 5, 10, ukaziweka katika mfuko wa plastiki, ina maana kwamba mfuko wa plastiki utakuwa na uwezo wa kuzitoa katika sehemu moja kupeleka katika sehemu nyingine. Hivyo hivyo katika maisha ya kawaida, mwanaume badala ya kuwa na wanawake zaidi ya mmoja, na wakati huna uwezo wa kuwamudu, huna uwezo wa kuwalisha, ni mara mia uwe na mwanamke mmoja ambaye utakuwa na uwezo wa kumlisha. Hii inatufundisha nini? Katika maisha tujaribu kuwa na vitu ambavyo tuna uwezo wa kuvimudu kuliko kuwa na vitu ambavyo vitaweza kutupa msongo wa mawazo.